Jina langu naitwa Nabii Wile, tuko ndani ya jiji la Mbeya nchini Tanzania. Karibu jioni hii na muda huu, popote ambapo unasikia, wengine ni jioni, wengine mchana, na neema ya Mungu iwe juu yako. Tunaenda kujifunza neno la Bwana, ujumbe ambao unasema ifahamu, ijue vita yako ya kiroho, ijue vita yako ya kiroho, ijue vita yako ya kiroho, ijue vita yako ya kiroho. Tuombe. Kristo, umejaa neema na rehema ya Bwana, tuko tayari kujifunza kutoka kwako. Uwe mwalimu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Fungua e Bwana akili zetu ziweze kuelewa na maandiko, tujaliwe neema ya Bwana kujua neno lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana unastahili sifa na heshima. Amen. Ndugu mtazamaji, tunaangalia ujue vita yako ya kiroho au ujue vita vyako vya kiroho. Na Biblia inasema kushindana kwetu sio kwa damu na nyama, bali katika ulimwengu wa roho. Kwa ulimwengu wa roho ni dhahiri. Kwa ujue vita yako ya kiroho, kwa sababu hatupigani kwenye ulimwengu wa mwili, tunapigana kwenye ulimwengu wa roho. Na kama tunapigana kwenye ulimwengu wa roho, lazima tuwe na uweza na tuwe trendi, tuwe na mafunzo ya kupigana kwenye huo ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni dhahiri, ulimwengu wa roho ni kitu sahihi. Siku za nyuma sana nimeokoka, bado sifanyi huduma ya kujitegemea kanisani. Mama moja aliniambia taniombea. Niliota ndoto unatembea kwenye ghorofa nikadondoka chini na kifua kikaanza kuniuma. Kwa hiyo aliamka kifua kinamuuma, na hiyo ilikuwa jioni, maanake usiku wa kuamkia hiyo usiku, lakini jioni tumekutana kanisani baada ya ibada, sasa kuombea, utaniombea siku nyingine. Kwa nikang'ang'ana na kuombea sahizi na kubisha. Kwa nilipomwombea pepo zikalipuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa shida iliingia kwenye ulimwengu wa roho. Aliota ndoto amedondoka na kifua kikaanza kumuuma kwenye ulimwengu wa roho, kuijua vita mpaka shida hii ikatokea, manake pepo zikaingia. Kulikuwa na mlango ambao adui akapita, milango kama imefungwa, hakuna mahali ambapo adui anapita. Kumbuka tunaangalia ujue vita yako ya kiroho au ujue vita vyako vya kiroho. Lakini Biblia inasema kwenye kitabu cha wa barua Paulo kwa Waefeso, barua Paulo kwa Efeso 12, barua Paulo kwa Efeso sura ya 6 mstari wa 12, Waefeso 6:12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Paulo anasema kwa maana kushindana kwetu sisi tunaomwamini Mungu si juu ya damu na nyama. Hatushindani kwa kupigana ngumi, kwa maneno. Ni vile Waswahili wanasema kwamba maneno matupu hayavunji mfupa. So be careful. Maneno usiyachukulie hivi hivi, batilisha. Ni mahali fulani niliwahi mtu anamtukana mtu anasema mpumbavu mwaka mzima. Kwa lile neno ikiwa na nguvu na ikishika mahali hapo, huyo mtu anakuwa mjinga, mpumbavu mwaka mzima. Kwa maneno yote lazima uyafanyie kazi. Maneno umetamkiwa lazima uyafanyie kazi. Ni vile mtu anasema alinitamkia maneno haya, mengine sio mazuri, pengine maneno hayo sio mazuri, aweze kuwa na doubt nayo, aweze kuwa na mashaka nayo, lakini pengine asijue namna ya kufanya, na kama hajamjua Mungu, yale maneno yatamtia mashaka, yatamtilia mashaka. Haleluya! Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya ufalme na mamlaka. Juu ya falme na mamlaka. Kwa kuna ufalme na huo ufalme una mamlaka, na juu ya wakuu wa giza hili, juu ya wakuu wa giza, juu ya wakuu, mkuu wa giza ni shetani, wakuu wa giza na wasaidizi wake, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu. Juu ya majeshi, kuna majeshi katika ulimwengu wa roho ya pepo wabaya ambao wanapambana na sisi, ambao wanapigana na wewe, wanapigana na afya yako, wanapigana na familia yako, wanapigana na mahitaji yako, wanapigana na elimu. Kwa hao mapepo wa majeshi mabaya ambao adui ameyaweka na wakuu wa giza na falme na mamlaka zimewekwa kwa ajili ya kupingana na mtu aliyeokoka na mtu ambaye anamwamini Mungu na mwanadamu duniani.
Haleluya! Kwa maana kushindana kwetu sisi so kushindana, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, si juu ya damu kushindana. Kwa hiyo tunao nafasi ya kushindana juu ya wakuu, juu ya wafalme, falme za shetani. Zipo falme tofauti tofauti, idara mbalimbali, idara za magonjwa. Kuna magonjwa ya kutengeneza, kuna magonjwa ya kibiolojia, kuna kansa za kutengeneza, kuna kansa za kawaida tu, kuna presha zinginezo, kuna magonjwa ya moyo, kuna mengineyo ya hapa na pale, kuna sukari za kutengeneza, zipo kwenye ulimwengu wa roho, zinatengenezwa kwenye ulimwengu wa roho.